It's crazy Furahi Day. I hope uko poa. Karibu tena kwenye Enewz kupitia EastAfricaTV bana. Leo mastori ni moko. Asante sana pia kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, my makeup, my nails, kila kitu kiko perfect, right? Unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Kumbuka kwamba tuko powered na TTCL ambao wanatupa energy ya kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, right Sami?
Chuda chuda, asante sana kwamba umetune in muda huu. Of course, wewe ambao pia umemshtua mshikaji wako pia, yo, we on TV right now na ni Enewz. Kama vipi tuangalie mastori yote makubwa nje na ndani ya Bongo. Said Fella leo yupo kwenye Enewz ya EastAfricaTV, ni kuhusiana na ile bendi yake ya Taarab.
Mimi sijaivunja jahazi, wale wamekuja, nimekwambia mwanzo. Ndio maana na mimi nikasema basi sawa, twendeni, kwa sababu mwisho wa siku wenyewe wanasema tunapiga magitaa watoto wetu wasome na sisi tupate maisha.
Stay tuned for that. Lakini pia Lord Eyez Mweusi ana ujumbe mzuri sana kwa Chidi Benz.
Chidi Benz, Chuma King Kong, namwambia nini asipagawe, yani yeye ni MC mkali, asipagawe.
Nitakufahamisha yote hayo, lakini pia Steve R&B, yule mkali wa R&B hapa Bongo, naye kuna jambo fulani amelithibitisha kuhusiana na familia yake.
Watu wanaweza wakaongea, wakasema, wakaongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku kila mtu lazima awe na furaha.
Yote hayo pia ninayo pamoja na director mkubwa wa video hapa Tanzania Pablo, yanazungumzia wale wasanii ambao wanafuata mkubwa pale tu director fulani anapokuwa on top of the game.
Wasanii wengi wa Bongo mtu akitoa video nyingi unamwona ndo director mkali, lakini kumbe si kweli.
Stori zote hizo tunazo kwenye Enewz on EastAfricaTV. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Yeah. Yes, bado kuna video inamuonyesha Kanye West, I mean Kanye West akiwa anamdaka shabiki alipokuwa anataka kuanguka, ameshow love kinoma, me I like it. Umeona eh?
Basically mastaa wanapokuwa wanaingia labda kwenye show fulani, mashabiki wanakuwa over excited, umeona bana, wanakuwa na shauku kubwa either ya kumshika, umeona bana, ya kumuonyesha kwamba tuko tunakusupport na issue zingine kazi.
Yes.
So kuna shabiki kidogo aanguke kwa sababu stage yenyewe ilikuwa juu ambao mashabiki walikuwa wamekaa, so Kanye akajisawa kama anamkimbilia kwenda kumdaka, lakini mwisho wa siku jamaa kuanguka na waliweza kurekebisha ile.
Yes.
Kama ambavyo unamuona Kanye ana reflex kali sana, cheki hiyo hapo.
Yo.
Goes baada ya KKM ni time ya Enewz Short Back. Tunaangalia nyuma na zile story ambazo zilikuwa kubwa kwenye habari za burudani kwenye siku kama ya leo.
Yo.
Sio inaweza alikuwa ni tarehe kama ya leo, siku kama ya leo, muda kaa huu, umeona bana, hiyo story kawa ndo kubwa kidogo kwenye habari za burudani nje au ndani pia ya Tanzania au Afrika kwa ujumla.
Siku kama leo.
Hii ni Enewz Short Back. Novemba 4 mwaka 2010, The Backstreet Boys wakutana tena kufanya show moja katika jukwaa moja baada ya tamasha lao miaka 5 nyuma mwaka 2006.
Show me the meaning of being lonely. So many words for the broken heart.
AJ McLean, Howard D, Nick Carter, Kevin Richardson na Brian Littrell walirudisha nyuma ulimwengu kuwakumbusha mashabiki wao ndoto ya kuzaliwa kwa The Backstreet Boys Orlando, Florida mwaka 1993. Never Gone, albamu yao ya mwaka 2005 ikifuatiwa na tour ya mwaka 2006, ilikuwa ndio mara yao ya mwisho kufanya kazi ya pamoja wakiwa wote watano, kwani baada tu ya tour hiyo Richardson alijitoa kwenye group kwa kusema anahitaji kufanya mishe zake zingine na kuconcentrate na familia yake.
People say I'm crazy and that I am blind, risking it all in a glance. And how you got me blind is still a mystery. I can't get you out of my head.
Mwaka 2012 The Backstreet Boys walitangaza kurudi kwa Richardson na mwaka mmoja baadaye walitimiza miaka 20 ya kundi wakisherehekea kwa kuachia albamu iliyoitwa In a World Like This. The Backstreet Boys hujitofautisha na makundi mengine kutokana na uwezo wao mkubwa wa kuimba. Hii ndio sababu kila wakati hupenda kuimba a cappella ili kuonesha uzuri wa sauti zao. The Backstreet Boys hawapendi kabisa kulinganishwa na makundi mengine, hasa Boyz II Men. Hii ni Enewz Short Back. Jamal.
Bado tunaendelea na Enewz kupitia EastAfricaTV. Right now ni time ya mastori ya town. Yes, kama unavyojua kwamba waga Bongo Flava all days waga ina take over. Story ya kwanza leo imeshikwa na meneja maarufu sana nchini Tanzania, hapa namzungumzia Saidi Fella.
Yes, Saidi Fella kwenye Enewz ya EastAfricaTV. Kama ambavyo unafahamu ameshaweza kuwasimamia baadhi ya wasanii kama kina Juma Nature, Chege, Temba, umeona bana, wanaume TMK, na akaanzisha Emoto Band, akaanzisha pia bendi nyingine ya Salam TMK, na this time amejikita na ana invest kwenye taarab na anaanzisha bendi yake ya taarab. Wakati wa ku recruit, umeona bana, kusajili wale watu ambao wanataka wawepo kwenye bendi yake ya taarab, ameng'oa vichwa fulani vikubwa na muhimu sana kutoka Jahazi Modern Taarab, Jahazi Modern Taarab ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mzee Yusuf of course, ila sasa anasimamia mke wake. Muona bana, amenyanyua vile vichwa akavileta kwake Said Fella. Kupitia Enewz ya EastAfricaTV tulimhoji na alikuwa na haya ya kusema.
Mimi sijaivunja jahazi. Wale wamekuja, nimekwambia mwanzo. Ndio maana na mimi nikasema basi sawa, twendeni, kwa sababu mwisho wa siku wenyewe wanasema tunapiga magitaa watoto wetu wasome na sisi tupate maisha. Unaona? Kwa hiyo la msingi na wewe unaweza ukapata muda ukatafuta kina Mauji, wengine wote kina Chidi Boy, kina Babu Wali, bwana tunafanyaje, mbona imekuwaje au ya kwa wao.
Okay.
Nashukuru.
Na watu wasije wakaona labda kwa sababu mzee ameacha mziki kwa kule Jahazi mambo magumu magumu, wakaamua kukimbia pia.
Sasa hilo ndio waongea nao wenyewe. Mimi siwezi kufikia huko kwa sababu mwisho wa siku Jahazi nadhani itaendelea kuwepo na Jahazi ni bendi kubwa. Na hawa kama wameamua kwenda kujitafutia basi sawa, lakini hili lote kazungumze nao wenyewe, watakupa taarifa inakuwaje, imekuwaje mpaka mmeanzisha chenu.
Oh yes, bado Lord Eyez anaendelea kutisha kwenye Enewz kupitia EastAfricaTV na leo bana ana mengine tena.
Yes, Lord Eyez mweusi. Kama ambavyo unakumbuka, siku chache zilizopita tulifanya interview na Joh Makini, alithibitisha kwamba bado Lord Eyez yupo kwenye kundi la Weusi na wana collab inakuja. Well, this time tumefanya interview na Lord Eyez na yeye alikuwa anasema kwamba kwa wale wasanii ambao amemkubali comeback yake ni J Mo. Umeona bana, J Mo ame comeback vizuri, umeona bana, na Lord Eyez amekubali ile comeback, lakini pia amemtia moyo Chidi Benz na kumwambia kwamba asikate tamaa man, things can always work out. Kama unakumbuka, Lord Eyez ni miongoni mwa wasanii ambaye ametajwa kwamba alikuwa anatumia dawa za kulevya, na Chidi Benz pia ni miongoni mwa wasanii ambaye yeye bado anatumia dawa za kulevya. So they're in the same system na wamekuwa wakipambana na matatizo hayo hayo, ila Lord Eyez ameweza, naweza kusema, kushinda zaidi, na right now is working on a new record. Huyo hapo.
Wako wengi na wakubali, ingawa I'm the king, lakini nakubali wanangu kibao wanafanya vizuri, wanafanya mziki mzuri. Wa kwanza ni J Mo.
Mimi navyotafuta we uliza viatu, leo Nzega kesho nakimbiza miatu. Mi mtu wa machaka pori kaa chatu, passport imejaa mavisa European.
Shout out to you Motek, kwa sababu he's a legend. J Mo nimemsikiliza ghetto, ngoma zake zinachezwa hewani, mimi narapia juu ya biti zake, naona watanikoma humo. Sasa hivi bado tupo naye na nimeshapiga naye mangoma na hayakutoka, lakini bado tuko pamoja na madude atakuja mengi, na nimeshasikia ngoma zake baada ya Pesa Madafu. Ni noma yani, exclusive yani, naiona jinsi hii game tunavyoibadilisha, yani I'm happy for that.
I'm back, let me get this rap money. I was just gone for a minute, I ain't running. Nilikuwa na take care of my business, Allah my witness. Nipate chapa nyingine.
Mnafanya kwa ajili ya shabiki, nisipofanya mwaka kesho sifiki. Nimegundua anakuja kuumwa msiki, ila Mungu amenisanua mapema. Tumwache mwanangu, pia yeye namwombea Mungu. Chidi Benz, Chuma, King Kong, namwambia nini asipagawe, yani yeye ni MC mkali, asipagawe. Namwambia asipagawe, hajapagawe ila asipagawe. Siyajui mimi wala sisikii, lakini ni mwanangu, namwambia Mungu sijamuona siku nyingi, na uhakika atakuwa fresh soon as possible. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Namwambia, namkumbusha pia amuombe sana Mungu. Yeah.
Never hesitate, be any hand game. I feel myself Japan, I save shillings, dollars.
Oh Alright, tukiacha bana mziki wa wasanii, lakini pia Enewz huwaga tunaangalia na tunafuatilia maisha ya wasanii. Je, wanaishije kwenye familia zao? Nini ambacho huwaga kinaendelea kwenye familia zao? Na leo tuko na Steve R&B.
True that, Steve R&B miongoni mwa wasanii wakali wa R&B. Kama unakumbuka alishia kufanya collab kali tu na Mr Blue Babylon Busy Baisa, ilikuwa ni Tabasam Tin, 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 tin. Kupitia Enewz ya EastAfricaTV kulikuwa na maswali kwamba Steve R&B ana watoto wangapi na je ni mama mmoja au ni mama tofauti? Well, ameconfirm na amethibitisha, this is exclusive, might be exclusive to you too, kwamba of course mshikaji ana watoto wawili na ni mama tofauti. Unaweza kumsikiliza mwenyewe anazungumza zaidi.
Kwa kweli familia inaenda poa. Sasa hivi nina watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Wa kiume nipo naye mwenyewe, na kwa sababu huyu wa kiume nilikuwa nilimpata kidogo ujanani. Unajua unapokuwa unaenda nani ya nilimpata ujanani, na sasa hivi ana miaka 5, yuko bado shule anasoma soma na nini. Nipo naye mwenyewe huyo, na wa pili yuko na mama yake. Ya kulitokea kidogo mambo fulani, sitozungumzia sana, lakini tuli nani kidogo, yani tulipishana na vitu kama hivyo. Unajua maisha jinsi yanavyokuwa yanakwenda, unaona ya huwezi kusema kwamba wewe uko sahihi au yeye yuko sahihi, lakini inafika kipindi au vipi, yani wote mnaona okay, it's fine, unaona, kwa sababu ni maisha. Kila mtu anahitaji furaha, kila mtu anahitaji kuna nini, una siku zinazidi kwenda, unaona, hasa huwezi ukawa unaishi kila siku kama unaona kwamba kuna vitu fulani havikupi furaha, basi ndio hivyo, watu wanaweza wakaongea, wakasema, wakaongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku kila mtu lazima awe na furaha, unaona bana yeah. Kwa hiyo yule wa pili wa kike anaitwa Roniel, wa kwanza anaitwa Johnson. Hiyo Johnson niko naye, na wa pili yuko na mama yake.
Nikiimba unaimba, nikicheza unacheza na tabasamu unalonipa ni furaha, yeah.
Yeah, bado tunaendelea na Enewz na leo story nyingine bana imeshikwa na mtayarishaji na mwongozaji wa video nchini Tanzania mkongwe kabisa huyu hapa namzungumzia Pablo. Bana Pablo, kuna maneno fulani pia ameyazungumza na amefungua kuhusu madirector wa Bongo, right?
Chura, chura, chura. Kama unagundua kwamba this time wasanii wamekuwa wakihama sana kampuni za video na madirector, pale tu ambapo director fulani anakuwa amefanya video nyingi alafu zote zikawa bora, basi wasanii wote wanahamia kwake. Na Pablo anasema kwamba wanafuata mkumbo, bendera inafuata upepo, si ndio? Well, Pablo miongoni mwa watayarishaji na waongozaji wa video wa Kongwe Bongo, amefanya video kibao tu. Hivi karibuni alifanya video ya Rayvanny. Let me give you this. Jamaa anasema kwamba unakuta one time wasanii kibao wanahamia kwa Hanscana, wanafanya naye kazi. Wakiona video kale amefanya Msafiri, wasanii wote wanahamia kwa Msafiri, wanafanya naye kazi, wakiona wanahamia kwa mtu mwingine. So kupitia Enewz anazungumza zaidi.
Ili swala kiukweli Bongo lipo, hata mimi mwenyewe kuna muda fulani upepo unakaa kwangu, unatoka unakaa kwa Hanscana, unatoka unaenda kwa Msafiri, unatoka sijui mara kwa Alfani unatoka. Lakini kiukweli kwamba nasema ni kutokuwa kufikiria sana, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo mtu akitoa video nyingi unamwona ndo director mkali, lakini kumbe si kweli. Kwa sababu au director wote akitoa video ya msanii mkubwa, basi wasanii wengi wanamkimbilia yeye kwa sababu wakiona huyu kwa nini kafanya video na fulani, lakini kumbe ni si kweli. Lakini yote kutokujua tu maana ya video, kwa sababu kutoa video na msanii mkubwa sio kama wewe ni mkali. Kuna mwingine tu mwingine ametoa offer kwamba bwana, naomba kufanya nyimbo yako to free tu na wewe, lakini wasanii waliokuwa nyuma ya panzia hawaelewi chochote. Wasema yule bwana sasa hivi director mkali anafanya mpaka video na msanii fulani, kumbe ni hapana. Uwezo binafsi unaonekana kwenye kazi. Kwa mfano kama mimi sitoi mavideo mengi, lakini kama mtu kweli unanifuatilia mimi video zangu, utajua kabisa huyu Pablo anafanya kitu kizuri, kwa sababu mimi sitoi mavideo tu kwa mfululizo leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu unakuwa una muda wa kufikiria, yani unakuwa una idea mpya, kwa sababu kila siku utakuta vitu vinagongana, kwa sababu huwezi kushuti kwa mwezi labda video 8 au 10. Wewe una kichwa hiko bana.
Unataka kuniambia kuna upepo? Watu wanafuata upepo sio?
Ya, kiukweli wasanii wa Bongo wengi wanafuata upepo, wakimwona huyu kafanya hiki basi wote huku. Wewe ukitaka kujua saizi atokee tu director mpya ambaye tukampa video 5 za mfululizo za basi wasanii wote watahamia kwake, hata kama ni mgeni, lakini tukiamua kumpa nguvu wote watahamia kwake. Lakini kwa madirector wenzangu ambao wanatoa video kwa mfululizo, kiukweli ukiangalia video zao utakuta karibia zote zinafanana location tu, majumba, mahoteli, manini. Yaani hawaumii sana vichwa kwa sababu video zinawazidia kichwa, zinawazidia, zinakuwa nyingi. Kwa unashinda kuzi maintain, hii nifanye hivi, nifanye hivi, mwisho wa siku ideas zinakuwa zinafanana. Na ndio maana kwenye game wanakuja wanafanyaje? Wanapotea. Lakini mimi ni director wa miaka mingi sana, mpaka leo bado nimeweza kukaa kwenye game hii. Unaonaje hiyo kitu?
Okay.
Lakini kuna wengine wanafuata upepo kwa sababu sasa hivi director video nyingi ambazo zinachezwa kwenye TV za mtu fulani, hawaangalii hata kama sio nzuri. Wanachoangalia kwamba video nyingi za ukiangalia tu fulani, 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 basi wasanii wote wanajua kumbe director fulani rotation yake kwenye TV ni nzuri. Wewe ambao video yako inaonekana moja mbili, unaona huyu sasa hivi haiko kwenye peak. Kumbe ni sio kweli. Lakini angalia concept za video, angalia quality, angalia rangi nzuri za video. Yaani angalia video nzima utajua kama huyu director.
Yes, ni time ya Cheche.
Yes, on Cheche of course, unaenda kuangalia mastaa wako wanapoishi na vitu ambavyo wanavifanya kwenye mazingira yao, kwenye jamii ambayo imewazunguka, impact yao kwa yule Mchaga ambaye anamuuzia sukari kila siku na issue zingine kaa hizo.
Yeah.
This time tuko na star mwingine kutoka kwenye tamthilia maarufu hapa Bongo na labda pia nje ya Bongo, naizungumzia Siri za Familia.
Series of Familiar.
Huyu jamaa anaitwa Makambaza. So kama unaifuatilia Siri za Familia tayari utakuwa ushakutana na huyu mshikaji Ahmed Makambaza.
Yo.
Oh yo, yo, that's my favorite actor kwenye Siri za Familia. So basically leo tuko naye kwenye nini?
Cheche.
Iko powered na TTCL Generation T Solved.
Yo.
Alex,
Yes.
na imani kabisa unamfahamu Mr. John.
Yeah, Mr. John ni rafiki yangu wa karibu sana ambaye tunafanya biashara tofauti tofauti.
Labda ni biashara gani?
Mr. John, tunatoa mizigo France, tunaleta Tanzania, alafu tuna supply East Africa na nchi nyingine nyingine hapa Afrika.
Mtaani Ahmed ni mtu wa kawaida tu, wala hapendi kujionyesha kwamba yeye ni star. Anaishi na kila mtu, anacheka na kila mtu, yani yuko vizuri.
Naishi fresh na Ahmed, tuko naye vizuri, akirudi mtaani yuko poa na nini, tunapiga naye story. Ni mtu ambaye yuko peace na anapenda amani na watu.
Yani katika jamii tunashughulika naye kama siku za usafi, kitu Jumamosi nini, kila kitu tunashirikiana naye kwa kila jambo.
Ni kijana ambaye tunaishi naye mtaani vizuri na tunashirikiana katika mambo mengi ya kimaisha, hasa katika utafutaji wa hela.
Ahmed kutokana na kipaji chake ashakuwa superstar sasa hivi mtaani, anatakiwa atukumbuke na sisi vijana wenzake kwamba anapotuona mtu ana idea au ana kitu chochote awezi kumsupport ili na sisi tuweze kuwa kama yeye.
Sisi kwa tunamshauri katika mtaani kwetu hapa, ndiyo kazi zinabana tunajua, lakini awepo, tukimhitaji awepo, kwa sababu kuna masuala mengi sana ya kijamii yanatokea hapa. Sometimes ndio tunakuwa hivyo kama kazi zinabana, lakini tunamuomba atokee, kwa sababu watu wengine hawezi kujua upande wa pili kuna nini, wanaweza kuzungumzia kama labda usawa wake ndio maana unamfanya asitokee.
Kitu ambacho tutakifanya na kwetu tutakuwa support ni pale ambapo atapokuwa anatoka kwenye kazi zake na kurudi kutushauri kama vijana wenzake kwamba kuna vitu fulani vya kufanya tufanye ili tuweze kufikia katika mafanikio fulani ambayo yeye alipofikia, na kikubwa zaidi ni umoja ambao atauonesha kwetu sisi.
Inaonekana kwamba Mr. Alex unahusika.
It's about time we say bye. You guys have a great weekend. Play safe. Have a good time. Asante sana kwa TTCL kuanzia Jumatatu ume hold down show mpaka leo kupitia huduma yao mpya na kali zaidi ya TTCL Generation T Solve T Connect. Lakini pia unaweza kuangalia TV kwenye simu yako na kwenye tablet yako kwa bei nafuu zaidi. Pata sim card yako kwa sasa ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za kibongo, right?
Yeah, right. Bana, pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Kama unataka huduma ya massage, facial, manicure, pedicure, kila kitu unaweza ukapata pale Salon, right? Unaweza pia ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Jamani, mimi naitwa Suzy.
Mimi naitwa Sam Mesago, kama vipi? Have a great one. Asante sana kwa kutazama show.
Yeah, nice weekend y'all.
Unaangalia Enewz, usikose.
Jina langu naitwa Abdalla Said Suleiman Mkumbila Chiwaula mti ule Chata Maalimu Mdoka, ukipenda unaweza ukaniita Mwogo Mchungu.
Oh yes, ni time ya Hello 5 yo. Huyo hapa anaitwa Seti Safe kutoka pande za Nzega, Tabora. Anawapai ndugu na jamaa wanaopatikana pande hizo za Nzega, akiwemo baba yake na mama yake kipenzi. Akamalizia kwa kusema Hello 5. Alright, huyo hapa anaitwa Cyprian Fabian aka Sip Swaga wa Mwanza Mwanza, anasema Hello 5 kwa wanaye wote, Calvin Mnyama, Malachi Fares, Innocent Untouchable. Anasema kwamba anatakia utizamaji mzuri wa Enewz. Kamalizia kwa kusema hello. E bana, huyo ameanza na hello Enewz, hi. Huyu anaitwa Victor aka Shara from Majani Mapana, Tanga. Anapai watu wake wa nguvu kabisa, Paulo Anaeli Yusuf, bila kuwasahau my sisters Faye na Anna. Kamalizia kwa kusema hi. Alright, huyu hapa anaitwa Eric Lema aka Prince Dasmato from A City Arusha, right? Anasema hello 5 kwa wanaye wote, Christista na wote ambao wanapatikana A City Arusha Bay. Pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaona hapo kwenye kideo chako, right?